Nikakwambia siku moja, Yesu ni kama boksi la zawadi, gift box. Ndani yake kuna kila kitu. Kuna uzima kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya biashara, kuna mafanikio ya kila aina. Lakini sasa watu wengi wamekumbatia kaboksi. Nikakwambia siku moja, hata wanadamu na wenyewe pia huwa wanaimba ya kwamba fungua uone yaliyomo ndani yake, ila sisi tumempokea Yesu kutoka kwa Mungu, yani zawadi ya Mungu tumeipokea kama box, lakini hatujawahi kufungua ndani ili tuone yaliyomo ndani. Tunatembea na box, tunatembea na box, hatujawahi kufungua, eh? Wewe mwenyewe unajua, yaani ukiletewa ka box, mimi nakumbuka wakati tuko shule ya msingi, wakati unahitimu na sekondari pia wakati unahitimu hadi chuo unaletewa ka box, yaani ile mmemaliza tu kupewa zawadi, akili yako yote ni kwamba nifungue hivi viboksi nijue ndani kuna nini. Yaani akili yako yote inakuwa nifungue haka kaboksi ili nione ndani, eh? So karuhusiwa, mmemaliza kula, mnarudi nyumbani, unafunga viboksi vyako kwenye beskeli, huyo nyumbani, unawahi peke yako nyumbani, unaingia chumbani, unajifungia mlango, halafu unaanza kufungua boksi moja baada ya jingine. Kwa sababu gani? Una shauku na kilichopo ndani. Watu wengi wanasema tuna dini lakini hawana afya. Tuna dini lakini hawana ndoa. Unakuta ni binti ana miaka 35 na hajaolewa. Mwingine anasema nina dini lakini dhambi anafanya, bado hajaonja utamu.